Simba bwana, mengi yamezungumzwa. Hata sisi siku ya Ijumaa hapa kwenye makao makuu ya michezo tulikuwa na mjadala mzito kwamba tajiri mwekezaji, rais wa timu, bilionea Mohamed Dewji, Mo Dewji hajatoa mzigo mpaka sasa, na inasemekana usajili bado haujaanza kwa sababu anataka deni lake lipitishwe kwanza, watu walitambue, alafu ndo azidi kutoa pesa. Hiyo sasa ikawasumbua sana wana Simba kutaka kujua, je, kuna ukweli wa namna hiyo kwamba timu mpaka sasa haijasajili kwa sababu rais mwekezaji hajatoa mzigo wa kufanya usajili? Ahmed Ally tumezungumza naye leo kwa kina sana, na hapa anatueleza zaidi.
Kuna watu wanaijua Simba hiyo ambayo umezungumzia sasa hivi, ambayo haijasajili hata mchezaji mmoja. Kuna watu wanaijua Simba hiyo, alafu kuna Simba nyingine ya uhalisia ambayo mambo yake yanaendelea kama kawaida. Abdulmajid, tusingekuwa kwenye nafasi sisi ya kuruhusu wachezaji zaidi ya 7-8 kuondoka kwenye timu yetu kama hatujui mustakabali wa usajili ndani ya timu yetu. Kwa mfano, tumeachana na mtu kama Okejepha. Okejepha bado alikuwa na mkataba na Simba, hata kama hatujaridhika na kiwango chake, lakini tungeweza kuendelea naye kwa sababu hatukuwa na option nyingine ya kusajili, kwamba fedha haipo kwa mujibu wa hao watu wanaosema. Tumeachana na Debora Fernandes Mavambo jana tu. Kama tungekuwa hatuna option nyingine ya kusajili, tungechagua kuendelea na Debora Fernandes Mavambo. Kwa hiyo huo tu ni mfano. Mpaka unaona tunadiriki kuacha wachezaji, maana yake tumeshakuwa kwenye uhakika mzuri wa kupata mbadala wake. Kwa hiyo kuna hiyo Simba ambayo watu wanaijua, Simba ambayo haijasajili hata mchezaji mmoja, na Simba ambayo fedha hakuna, alafu kuna Simba ya uhalisia hii ambayo mimi ndo naizungumzia, ya kwamba mambo yanakwenda vizuri kama kawaida. Hii ni Simba ambayo watu wengi hawaifahamu.
Kwa hiyo Ahmed, nataka kuambia wana Simba kwamba yaliyokuwa ndani kwa uongozi hakuna masuala ya madeni wala nini, na mnachapa kazi kama kawaida na mnamalizia masuala ya usajili.
Usajili unaendelea kaka. Tutakapoanza kutambulisha, juzi nimemsikia rafiki yangu Wilson Huruma anasema ananionea huruma kwamba kuna vitu sijui ama kuna vitu viongozi wangu hawaniambii.
Na mimi ndo maana nikawa nasisitiza hapo kutaka kujua, kwa sababu na wasiwasi na mimi kwa kauli ya Wilson Oruma, labda kwa sababu ni rafiki yako, mpaka kufika kutoa maneno ya namna hiyo ni kama vile kuna jambo analifahamu.
Na mimi sana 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 yako mengi nayafahamu, lakini kuna upande ambao hauoni wa Simba, na huo upande watu wengi wanaona wachache mno waliobarikiwa. Mimi nikwambie Abdulmajid, na niwaambie na wanasimba ya kwamba wasiwe na wasiwasi. Hatuwezi tukakata mti alafu tukashindwa kupanda mti. Tunakata mti, tunapanda mti. Usajili ndani ya klabu yetu unakwenda vizuri mno. Hapa ninapozungumza na wewe, jana kuna mchezaji amesajiliwa wa hapa ndani. Hapa ninapozungumza na wewe jana kuna mchezaji wa nje amesajiliwa. Sasa haya ni mambo ya ndani tukumalizie tu, lakini kimsingi ni kwamba usajili unaendelea ndani ya klabu.
Sawa, huyo ni msemaji, meneja wa kikosi, meneja wa habari, idara ile ya habari ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, Ahmed Ally akizungumza nasi kwenye game plan. Tumemsikia na yeye anasema Simba wanaendelea na usajili, na jana tu vyuma viwili vimeshuka.
Wanaendelea na usajili.
Kwa hiyo wana Simba watulie tu. Simba inaozungumzwa na wachambuzi ni ile labda Simba hiyo wanaijua wao, sio Simba ya Ahmed Ally.
Kuna pahala pameandikwa kwamba usizuie kinywa cha mtu kutamka jambo.
Ndio.
Yes, na wanaotamka jambo hususan ni kada ya uchambuzi ambao hata mimi naiwajibikia.
Ndio.
Mara nyingi tunakuwa tumefanya tafiti zetu.
Ndio.
Ndio maana leo inaweza ikakanushwa hiki, kesho yake kikaja kile.
Ndio.
Sasa nimependa kitu kimoja hapa. Kama umemsikiliza Ahmed Ally vizuri kabisa, anamtolea mfano Okejepha kwamba Okejepha hakuperform katika Simba.
Ndio.
Wamemwacha kwa makubaliano na ana mkataba, wamemwacha kwa Makubaliano.
Ndio.
Maana yake ni nini sasa hapa? Maana yake wiki mbili zilizopita tulikuwa tunazungumza mwenendo wa kutangaza kumwacha mtu kama Noma, si ndivyo? Tukasema kuna eti za Mohamed Hussein kuondoka pia. Tukarudi tukatafiti kiufundi. Mohamed Hussein alikuwa anacheza kwa asilimia zaidi ya 70 kwenye mechi, anampisha Nouma, si ndivyo?
Ndio.
Nouma ambaye alikuwa ameshaanza kuizoea Simba kaachwa. Maana yake Mohamed Hussein anatajwa kuondoka pale, si ndivyo? Tulipewa majibu haya haya kwamba sisi tunachanga karata zetu vizuri, Mohamed tupo naye nahodha na nini. Leo hii nadhani kinachoendelea kila mmoja anakifahamu.
Tutakuja kumsikia kwa Mohamed Hussein anasema hapo.
Yes, sasa nilichotaka kusema kwamba sometimes hata wachambuzi wakitoa maoni yao yana tafiti ndani yake.
Ndio.
Leo hii kwenye nafasi ya Mohamed Hussein utamleta mtu mpya awe wa kigeni au wa ndani. Kwa vyovyote badala ya kumwacha yule mmoja wapo ambaye hususan alikuwa nani? Alikuwa Nouma, kama Mohamed anatangaza kuondoka, maana angalau yule angekuwa na uzoefu na ile position na mazingira ya ndani ya Simba. Leo kwenye mfano Okejepha watamleta mtu mwingine naye atalazimika kuanza kupambana kugain, kujua mazingira yalivyo ya ndani na nje ya mchezo kwenye timu hizi, timu inakwenda wapi. Sasa ukiunganisha hizi doti ndio unaanza kuona uwalakini uliopo kwenye sajili za Simba msimu huu. Hata lile linalohusishwa kwamba yawezekana tajiri amerudi nyuma, unaweza ukadhania sasa kama utaunganisha hizi doti unaweza ukaenda kupata jibu la moja kwa moja kwamba kuna kitu hakiko vizuri ndani ya Simba katika msimu huu kuelekea usajili.
Sawa, lakini Salum Nolela, kwa kauli ya Ahmed Ally, kwa sababu yeye ndo msemaji wa klabu ya Simba, maanake anatoa taarifa za ndani.
Kabisa.
Inawezekana watu wanajua yanayoendelea, lakini wanasimba watakiwa wamsikilize msemaji wao kwa sababu yeye ndo anawapa taarifa za ndani.
Mimi binafsi kwanza kama unavyosema tukiunganisha doti, mimi siamini kama Mo atakuwa kasusa. Yaani hataki kusajili na Simba wasajili. Siamini kabisa kwenye hilo kwa sababu kuna ishu mbili ambazo nikifikiria tu kwa uelewa wangu wa kawaida ndio maana siwezi kuamini hilo, kwa sababu cha kwanza wakati ili vuguvugu linaendelea la sijui kaongea hiki kaongea huko, Mo mwenyewe aliita press kama unakumbuka Majid.
Ndio.
Akaita press na lengo ilikuwa ni kuwatoa watu wasiwasi kwamba bwana hayo yanazungumzwa si kweli, na mimi nipo nitaendelea kuwepo na msimu ujao akaahidi utakuwa bora zaidi.
Ndio. Na kabisa. Na akasema mzigo mkubwa anaweka.
Umeelewa vizuri? Kwa hiyo kama ni mtu ambaye alikuwa kasusa, kwa nini asingekaa kimya tu kabisa? Si nimesusa, kwa nini aje front ya tena akawatoa wasiwasi wana Simba? Umeelewa? Kwa maana hiyo kama ikitokea kisusa, si anajiweka yeye mwenyewe kwenye mazingira magumu. Kwa hiyo mimi naamini na kila mtu na tafiti zake kama tunavyo, mimi najua Simba wanasajili mpaka hivi sasa, japokuwa haijawa official, Simba washasajili fullback ya kushoto, fullback yule Ndawi kutoka Al Hilal wameshasajili, na ndio maana wamewaacha wote wawili. Kwa hiyo hapa sasa hivi bonge moja la fullback.
Mashine hiyo
Sasa hivi wanachosubiri Mohamed Ndawi, fullback wa kushoto wa Al Hilal.
anaitwa? Mimi nimechelewa kufahamu ndugu yangu. Ya Ibenge. Ibenge.
Watu wamevuta tete, haijawa official kwa sababu hawajatangaza wenyewe. Hapa sasa hivi Simba wanatafuta fullback wa ndani mmoja ambaye asaidiane naye Ndawi. Sasa wana mscout nani, Msindo au Mfaume yule wa JKT, ndio hapo wanaangalia mmoja wapo kati yao, ila ndio maana wamemwacha Shaba, wamemwacha na Noma, tayari kuna mtu ameshaingia kwao, wanasubiri.
Na yote majembe haya. Na
Swala
ikitokea wakampata Msindo kwa mfano. Shaba yani kulikuwa hakuna namna.
Na Simba unajua Majidi, wakati mwingine mnyonge mnyongeni, lakini haki yake mpeni.
Ndio.
Alafu Simba hali aliyokuwa nayo sasa hivi, kila neno baya kwao linafaa tu.
Kila
Kila neno mtu ukiongea tu kwa sababu wanatapatapa. Ila umeona Simba kwa mfano alichofanya kwa Mohamed Hussein.
Salum Nolela, tunarudi. Utamalizia kwa uzuri kabisa.
Hamna shida.
TikTok, Capital E.